Abbas, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, labda sasa Dr. Abbas, kwa kuanza moja kwa moja tuangalie sasa sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016. Awali tulikuwa na sheria ya mwaka 76 ya magazeti. Utupe labda tathmini yako kwa kwanza sasa. Miaka mingi imepita, tumekuja kuwa na sheria nyingine mwaka 2016, sheria ambayo inatajwa ndio itakuwa mwarobaini wa changamoto ambazo zilikuwa katika tasnia hii ya habari. Tathmini yako ni ipi tulikotoka na tulipo sasa katika sheria hii mpya?
Ya, kwanza nashukuru na kama ulivyouliza, tasnia ya habari nchini imepita kwenye vipindi mbalimbali na tumekuwa na sheria na miongozo tofauti tofauti kutokana na nyakati mbalimbali. Tulikuwa na sheria kuu ya mwaka 76 kama ulivyoitaja, ni sheria ya magazeti ya mwaka huo, na kwa kweli ndio sheria iliyotutoa tangu tupate uhuru. Ilikuwa ni sheria ya kwanza ikaiongoza tasnia yetu kipindi hicho cha ujenzi wa taifa changa na ikatufikisha mahali fulani. Lakini kwa maana ya kuidhibiti tasnia na kuiongoza, sheria ya mwaka 76 ilikuwa na mapungufu mengi, na ni wadau ambao kwa miaka yote hiyo wakapiga kelele kwamba kwa kweli maendeleo ya teknolojia, maendeleo ya kiuchumi yanahitaji tuwe na sheria tofauti au tuwe na sheria mpya. Sasa bahati nzuri ni kwamba kwa upande wa electronic, upande wa TV na radio, kulikuwa na mabadiliko mengi na ya haraka. Nakumbuka mwaka 93 tukawa na sheria mpya ambayo iliruhusu vyombo binafsi vikaanza miaka ya 94, 95. Baadaye tukawa na sheria ya TCRA ambayo kukawa sasa kuna mdhibiti wa upande wa vyombo vya kielektroniki. Lakini kwa upande wa vyombo vya uchapishaji au magazeti, tangu mwaka 76 hakukuwa mabadiliko yoyote. Kwa ni sheria ile ile 76, tukaja miaka ya 80, miaka ya 90 mpaka miaka ya 2000. Teknolojia imebadilika lakini bado sheria ni ile ile. Kwa hiyo nadhani huo ndio ukawa msingi, moja ya msingi wa kihistoria wa kusema sasa jamani, tujaribu kuwa na sheria mpya. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio sababu za kuja sasa kwa sheria hii uliyoitaja, sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Ni sheria mpya kwa kweli, na ndio kwanza bado tupo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kama mtapata muda kidogo, tutaeleza tumefikia wapi na tunakwenda wapi.
Labda sasa tukiangalia utekelezaji wa sheria hii ya mwaka 2016, pamoja na kwamba sheria imeshapitishwa na Mheshimiwa Rais alishatia saini yake, alisema tu kwamba ikifika sitachelewa, na sheria imeanza kutekelezeka. Utekelezaji wake sasa uko katika kiwango gani sasa hivi? Kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo yaliweza kuainishwa katika sheria hiyo.
Kwanza niseme hii ni sheria ambayo mi naamini kama mwanataaluma kwanza wa habari, ni sheria ambayo inaleta mageuzi makubwa sana kwenye namna ambavyo tasnia ya habari itakwenda na namna ambavyo sisi kama wanahabari kwanza tunatambulika kwenye hii sheria kama wanataaluma. Ndio maana kutakuwa na mifumo ya kuweka kanuni za kielimu na kanuni za mambo mengine. Kwa hiyo ni sheria muhimu sana, na mi ningependa watu waisome, waielewe, pale ambapo kuna hoja mbadala tujadiliane, na hata kama kuna mapungufu huko mbele tuyarekebishe. Sasa ni sheria kama nilivyosema mpya, na tulitangaza kuanza kutumika mapema mwaka huu, na kuna matumizi au kuna hatua mbalimbali za kutumika hii sheria. Baadhi zimeanza, baadhi hazijaanza. Sasa niseme hivi, kwa ujumla wake sheria yenyewe imeanza kutumika. Sheria ni namba 12 ya mwaka 2016, lakini kuna kanuni zake zinazofafanua sasa mambo mbalimbali ya kisheria. Hizi kanuni zilikamilika Februari mwaka huu, kwa kanuni za mwaka 2017. Kwa hiyo hakuna mahali kwenye sheria hii na nyingine nyingi tu ambapo inasema wadau washirikishwe. Lakini nafikiri kushirikisha wadau ni kanuni tu ya utawala bora, na sisi tuliitumia. Wadau walipewa muda kama mnakumbuka, kuanzia Novemba tulipopitisha tu kule bungeni na baadaye Mheshimiwa Rais kuisaini Novemba 16. Tangu pale wanahabari walipewa muda, na tunashukuru wengi sana walitoa maoni. Kuna watu walihama kabisa Dar es Salaam kwenda kuweka retreat sehemu kuichambua sheria, na tulifaidika sana na maoni yao. Sheria imeanza kujadiliwa tangu miaka ya 80. Wadau hao hao wanatoa maoni kwamba hapa kuna kifungu kile sio kizuri. Imeenda miaka ya 90. Kwenye miaka ya 2000 nakumbuka wadau mpaka walitengeneza wenyewe sheria yao. Kulikuwa na sheria mbili wakati ule, miaka 2006, 2007. Kuna wadau walitengeneza sheria moja inaitwa sheria ya haki ya kupata habari, wengine wakatengeneza sheria inaitwa sheria ya huduma za habari. Wakati huo zikawa zinatofautishwa. Lakini baadaye kutokana na maoni mbalimbali.
Mbali zilikuja kuunganishwa kupatikana sheria moja.
Vipi kuhusiana na baraza huru? Maana ni moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa katika sheria hii kwamba vitaanzishwa baraza huru la habari.
Kama nilivyosema, kuna vitu vingi ambavyo vimeainishwa kwenye sheria. Kuna muundo wa taasisi kwa maana ya baraza huru unaolitaja, lakini pia kuna bodi ya kuratibu mwenendo na taaluma ya habari yenyewe, na kuna idara, hata idara yangu, idara ya habari maelezo, kimsingi inaanzishwa upya kwenye sheria, na kuna utekelezaji kama nilivyosema unachukua awamu. Kwa mfano, ukienda kwenye vifungu vya taaluma, waandishi wa habari wamepewa miaka 5 wakasome, kwa maana ya kufikia kile kiwango cha diploma kwenda juu. Kwa hiyo kama waandishi wamepewa miaka 5, leo huwezi ukaianzisha bodi ya kusimamia wale wanahabari, kwa sababu tunasubiri ifike miaka 5 hii bodi sasa ianze kutekeleza ule msingi wa kusajili na kusimamia wanataaluma ya habari. Kwa minajili hiyo basi, kuna vifungu havitatumika sasa, vitasubiri kadri tunavyoendelea. Hata kuundwa kwa baraza huru la habari nako haitafika miaka 5, naamini baada ya miaka 2 hivi baraza huru litaundwa, kwa sababu baraza huru la habari kimsingi litakuwa linafanya kazi kwa kutegemeana na ile bodi ya usajili wa wanahabari. Tuanze kwenye misingi ya kifalsafa. Dhana ya uhuru wa habari ina misingi yake kwenye falsafa na ni ndefu. Kwa kifupi tu, wanafalsafa wengi wa kale wa zama za kati mpaka zama hizi wameichambua uhuru wa habari ni nini. Tukianza kwa Plato zamani huko, alieleza, alipigania sana haki ya demokrasia ya kujieleza, uhuru wa watu kutoa maoni. Lakini mara zote ukisoma kwenye misingi ya kifalsafa, hii dhana ya kujieleza ambayo ndo msingi wa kwanza wa uhuru wa habari imesimama kwenye maeneo makubwa mawili, ule uhuru au haki, lakini vile vile na wajibu. Kwa ukisoma kwa mfano kitabu cha pili kwenye kitabu cha Plato maarufu sana Republic, utagundua kwamba Plato alikuwa anasema wakati fulani kuna mambo kwenye liberties, kwenye liberty to speak, kwenye zile uhuru au haki za kujieleza, kuna mambo mtu hawezi kuruhusiwa kuyafanya. Kwa mfano kusema uongo na kusingizia watu, wakati huo aliona hivyo.
Wakati huo si sasa.
Ukija zama za wanafalsafa wa nyakati za karibuni hapa, kwa mfano kwenye historia ni kwamba huyu mtu anaitwa John Stuart Mill ni mwanafalsafa wa zama za hapa karibuni. Yeye ndio baba kimsingi wa uhuru wa habari, na alieleza, alipigania sana haki hii, lakini mwisho kabisa alitengeneza nadharia nyingine inaitwa harm principle, nadharia kwamba kwenye kutumia uhuru wako basi usiwaumize watu wengine. Kwa hiyo hii kwa kifupi ndio misingi kidogo ya kifalsafa, kwamba hii dhana ya uhuru wa habari hata leo kwa watu wanaipotosha, imejengeka kwenye haki ya wewe kueleza, kuandika, kusema, lakini kuna wajibu fulani fulani ambao baadaye tutauangalia kwenye misingi ya kisheria. Kwamba hii dhana ya uhuru wa habari hata leo kwa watu wanaipotosha, imejengeka kwenye haki ya wewe kueleza, kuandika, kusema, lakini kuna wajibu fulani fulani ambao baadaye tutauangalia kwenye misingi ya kisheria.
Lakini dokta, sasa pamoja na hayo ambayo umeweza kuyaeleza ni kwamba sheria hii ya mwaka sasa 2016 inatajwa kwamba kuzimaliza zile changamoto zilizokuwa zikiwakumba waandishi wa habari kwa muda mrefu, lakini hii inatajwa kwamba inakinzana na sheria mama, kwa maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ibara ile ya 18 kwamba kila mtu ana uhuru wa kujieleza, kupata habari na kadhalika. Sheria hii huoni kwamba imekuja kuwa changamoto ama kukinzana sasa na sheria mama?
Nafikiri ni pale pale tunarudi kwenye kosa la karne nalolisema, kama tumeshindwa kuelewa vyema nadharia yenyewe inayobeba misingi ya kisheria, kwa kweli tutabishana miaka mingi ijayo. Sasa iko hivi, kwanza msingi wa kisheria wa hiyo ibara ya 18 na hata sheria yenyewe unarudi nyuma kidogo. Kuna mkataba wa kimataifa wa mwaka 66, ni mkataba wa haki za kisiasa na kiraia. Huu mkataba ibara ya 19 ndio ibara mama ya haki zote za mambo ya habari na haki za kujieleza. Ukiisoma ibara ya 19 ya ule mkataba wa 66, na sisi kama Tanzania tumeridhia tangu miaka ya 70, kuna mambo makubwa mawili yanaelezwa: haki ya kujieleza, una haki ya kusambaza habari, una haki ya kukusanya na habari kuzisambaza. Lakini mwisho wa siku, kama ilivyo kwenye misingi ya kifalsafa kule ambayo nimeitaja kwa kifupi, kifungu cha 19 cha mkataba ule wa mwaka 66 kinasisitiza tena haki hiyo inabeba dhamana ifuatayo. Kuna mambo makubwa manne yameainishwa pale. Kwa mfano, kwenye haki yako ya kujieleza au uhuru wa habari, huwezi kumtusi mtu, kuingilia faragha. Kuna masuala ya usalama wa taifa, Kuna masuala ya maadili ya taifa, na wakati fulani wasomi wengine wanakwenda hata kuzungumzia public policy, sera za umma za nchi, na nchi ambako wanaamua jambo fulani haliguswi na wanakubaliana hivyo kwa lengo la kujenga ule mshikamano wa kitaifa. Sasa hii ni misingi ya kisheria kwamba ni sheria zenyewe zinasema hii taaluma ina haki fulani na wajibu fulani. Sasa umezungumzia ibara ya 18, ni kweli ibara yetu ya 18 inazungumzia sehemu ya kwanza ile ya kwamba kuna haki ya habari, lakini kuna wajibu huku kwenye ibara ya 30 ambayo bado wasomi na wachambuzi wengi hawaendi kule. Ibara ya 30 inazungumzia au inatekeleza ibara ya 19 ya mkataba wa kimataifa ule. Kwa hiyo ibara ya 30 imetoa mambo ambayo kwenye kutekeleza uhuru wako basi usizidi hapo, ukizidi hatua zitachukuliwa.
Dokta, tumeshuhudia sasa hivi kumekuwa na matukio mengi sana. Tunaweza kusema kwamba serikali tunaweza tukasema ipo katika mgogoro na baadhi ya wadau wa masuala ya habari. Hata jana tumeona tamko kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakitoa fursa ama sheria hii kwamba Mheshimiwa Waziri amekuwa na madaraka makubwa sana katika sheria hii katika kufanya maamuzi.
Ya, nafikiri mjadala huu bado tunaweza tukaweka kwenye misingi ile ile ya dhana yenyewe ya uhuru wa habari kwamba kwa kweli hii ni taaluma. Fani ya habari ni taaluma ambayo ina haki zake na ina ukomo. Kwa hiyo pale ambapo kuna ukomo kwenye kutekeleza hizo haki, hatua zinachukuliwa, sio Tanzania tu, sehemu mbalimbali duniani tunaona. Sasa dhana kwamba waziri ana madaraka makubwa sijui, lakini kwenye kifungu hicho cha 59 waziri ana madaraka kwenye eneo moja tu, kwamba pale ambapo maslahi ya taifa, na hii nimesema inarudi kwenye misingi ya tangu kwenye mkataba wa mwaka 66 inaruhusiwa duniani kote. Nchi zina wivu sana kwenye kulinda amani na utulivu wake duniani kote, sio Tanzania tu. Kwa hiyo na sisi Tanzania hatuwezi kuwa kisiwa. Pale ambapo kuna mambo yanaweza kuvunja usalama wetu, utulivu wetu na umoja wetu, ndipo ambapo waziri amepewa mamlaka ya, na hii tunasema kwenye sheria ni kwenye administrative law, kwenye sheria za utawala, anapewa mamlaka ya kuchukua hatua ili kuzuia uvunjifu huo au kuendelea kuvunjika kwa amani, lakini bado kile chombo au yule ambaye amezuiwa ana mamlaka ya kwenda mahakamani, ana huo uhuru. Kwa hiyo kwa kweli waziri kwenye sheria hii amepunguziwa madaraka mengi sana. Sehemu kubwa ya madaraka imegawanywa tofauti na sheria ya mwaka 76. Sheria ya mwaka 76 ilikuwa kila jambo ni waziri wa habari, lakini kwa sheria hii ziko nguvu za mkurugenzi wa idara ya habari. Ukisoma kifungu cha 9 cha sheria kwa mfano, ndiye atatoa leseni tukifika hatua za kutoa leseni, na atasimamia utekelezaji wa masharti ya leseni. Hii ni nguvu amemegwa waziri. Lakini pia kwenye sheria hii tumeunda hilo baraza huru la habari. Kuna mambo ambayo wananchi wakilalamika watakwenda kulalamika kwenye chombo cha habari, lakini sheria ya mwaka 76 ilikuwa kila jambo ni waziri, ilikuwa kila jambo ni waziri. Kwa hiyo mtu akisema waziri ana mamlaka makubwa si kweli. Waziri amepewa kwa kweli kwa muktadha wa kulinda usalama wa nchi.
Lakini dokta, katika sheria hii tunaona kwamba kipengele kile cha 51 kinaruhusu vyombo vya habari kukosoa, na tumeona hatua zimekuwa zikichukuliwa zaidi kwa vyombo ambavyo kidogo vimekuwa vikizungumza kinyume badala ya kusifia, kukosoa zaidi.
Na hapo ndipo nafikiri pia kuna upotoshaji. Hata gazeti la Mawio halijafungiwa kwa sababu ya kukosoa. Kama ingekuwa ni kukosoa, nafikiri kwenye toleo la kwanza tu la gazeti hili lisingekuwepo.
Kivipi?
Sikukosoa kwa sababu nafikiri sera ya gazeti la Mawio na baadhi ya magazeti ni kukosoa. Yaani wao wameamua kuchukua engo kwenye journalism tunaita framing theory, wameitumia framing theory yao wao ni negative, kwamba kila kwenye jambo fulani tunatafuta kitu ambacho ni kasoro tunakosoa. Nafikiri umekuwa uandishi wao haujapata kuwa tatizo. Tatizo linakuja pale unapokiuka maadili na misingi ya uandishi wa habari. Ndio maana umesema kwenye kifungu cha 51 kwa kweli kwenye sheria yetu hii mpya vyombo vya habari vinaruhusiwa kuikosoa serikali, vinaruhusiwa kwa mfano kueleza udhaifu kwenye utekelezaji wa sera, makosa kwenye utekelezaji wa mipango na mikakati yetu, na mara nyingi sana sisi kama serikali tumefaidika sana na ukosoaji huo. Tunafuatilia, tunakuta maeneo fulani kuna mambo ya kweli, maeneo fulani sio ya kweli. Kwa hiyo mimi nisisitize, hatutachukua hatua dhidi ya chombo chochote kwa sababu tu kimekosoa. Hatua zitachukuliwa kwa kukosea maadili. Na mimi ofisi yangu tumekuwa tunazungumza sana na vyombo vya habari, mara nyingi tunawaita. Bahati mbaya tu kwamba watu tunaangalia mwisho, leo Mawio limefungiwa, lakini ukiangalia kwenye faili Historia ya mawio wameitwa zaidi ya mara tano mara sita kuzungumza nao, kuna kasoro hii, wanajieleza, mara nyingine wanakataa hata kuja, tumeacha. Lakini nasisitiza tena, hakuna chombo nchi hii kitahukumiwa kwa kukosoa au kwa kuonyesha njia mbadala kwenye utekelezaji wa mambo ya kiserikali. Tutachukua hatua, na kwa kweli hatutakuwa na wivu wala hatutasita kuchukua hatua pale ambapo chombo kitakiuka sheria za nchi.